Haina subira au mtu ambaye asiokuwa na subira anapata hasara gani katika maisha yake?
Hasara ya subira, mtu ambaye sio na subira siku zote familia ni kuparaganyika na kutokuwa na utulivu wa moyo, kwa sababu kila kinachokupata wewe unajua kwamba kuna watu walisababisha. Sasa watu wakina nani, hata ile ambayo uko nayo ndio kuimaliza lengo, wajue hao watu kwa njia yote. Basi kwa maana hiyo sasa dunia imeenea hasara kwa sababu ya kutokutambua nani anayeleta matatizo au nani anapa mtihani waja wake nani. Kitendo cha kutokutambua ndio maana mkuta mipaganyiko hata familia. Utakuta familia hawaelewani albata kabisa. Yaani maana wanakwambia wengine mpaka kuzikana. Na kila mtoto anazaliwa anapewa sumu kama ile. Wale usiende kunywa maji kwao wala usifanye nini. Kwa nini? Walimuua baba yako. Wale sijui kaka yako alifeli form 6, wale ndio walisababisha. Kwa maana hiyo kitendo cha kutokuwa na subira na kutokuelewa nani anayesababisha matatizo au nani analeta mitihani na mtatuzi wa matatizo ya nani na muondoshaji nani, familia zinazidi kuparaganyika na kupoteana. Familia zipo nyingi tena katika hasara, hasara ndio nyingi kabisa. Tena sio hasara ukaja kuona hata familia zetu sio yenyewe. Sio akasema shekhe mbona anazungumza familia yake hivi hawaelewani. Yanatokea. Yanatokea kwa sababu tulishasema kwa mwanzo kwamba matatizo ambayo yanakumba ni mitume, kisha wale watu wema, kisha wanaofuatilia na wafuatilia na wafuatilia. Kwa maana sisi muda wote tunapita hata njia zile, unaenda kuona familia zetu ndio moja ya familia hazielewani. Na mipaganyiko na mivurugano na kutokuelewana. Kwa maana hiyo sije kuonekana kwamba familia ya mashehe yenyewe zikaa zielewani, zinagombana, watu wakasema unaona, sababu wenyewe kule nyumbani na msemo mmoja kwamba mashehe ndio kuni za motoni. Yaani washajiwekea watu.
Mashekhe ndo kuni za motoni.
Mashehe ndio makuni za motoni kwa sababu mashehe wenyewe ndio matatizo. Sasa sisi tunawafuata wao. Wakiwa wana matatizo sisi tunakuwa na zaidi ya matatizo kuliko ni wao. Isipatwe hivyo kwamba shekhe ni mwanadamu na matatizo shekhe yanamkumba, kwa maana itambulikane kwamba yeye shekhe naye anapewa mitihani kutoka na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye anavumilia. Akivumilia alhamdulillah rabbil alamin. Kama akuvumilia sasa shekhe tabii naye apewe subira, asomewe somo la subira, imradi apate kuvumilia na awe na subira.
Sasa Sheikh Shaban, katika swala hili ambalo umeweza kuligusa, tumeona katika jamii za Kitanzania sasa hivi au Afrika Mashariki, unakuta katika jamii nyingi endapo anafariki mtu ambaye ni tegemezi katika familia, basi mtu huyu huhusishwa na watu fulani kwamba hawa watu ndio aliweza kusababisha kifo chake. Muda mwingine inakuja kuna ishara za waziwazi kabisa kwamba inaonyesha yule bwana kweli kashiriki, ima kwa maneno yasiokuwa mazuri kutoka kwa yule ambaye anahisiwa au namna nyingine.
Ndio.
Unawasihi vipi hawa wafiwa bado waendelee na kusubiri au subira inahitajika aina gani hapo?
La kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana kutokana na kuropoka ropoka. Ndio maana Mtume akasema mtu ambaye atakaye nidhamini ulimi wake, akanidhamini ulimi wake kwamba atauchunga na ataulinda, na akanidhamini sehemu mbili kati ya mapaja yake mawili, akanidhamini sehemu hizo, mimi namdhamini ya pepo. Yaani kwamba akaidhamini sehemu zake za siri kuto kufanya maasi, na akaudhamini ulimi wake, akamdhamini kwamba nitaulinda, na akaulinda na akamchunga, akauchunga kweli. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amdhamini pepo. Hamna sehemu mbaya kama ulimi. Na hili ndio swala kubwa katika masuala ya kuropoka ovyo. Mwingine anaropoka, wewe utaona kesho kutwa ufiki. Na kweli kumbe ndio ahadi yake Mungu kapanga kesho afariki bwana.
Naam.
Ahadi ishaandikwa hivyo. Inakuja bwana anafariki, watu wanamhusisha yeye kwamba ndio kasababisha au yeye ndio muuaji. Bora sasa kusema kasababisha, wengine wanasema muuaji kabisa. Ilitokea katika jamii yetu sisi, kuna kijana aligombana mtu na akina mama aligombana. Hasa kijana akawa ni mtu wa pikipiki boda boda. Alimpeleka abiria, alisema mimi mwaka huu utaniona wewe, nitakuonyesha na utonisahau miaka mpaka kufa kwako. Anarudi katokea barabara ya Kilwa Road alami ile, akagongwa na magari haya ya kwenda kusini, akafariki pale pale mtoto. Maana yake kathibiti ile kauli yake kwamba mwaka huu utaniona, ndo kashamuona kwa sababu kashamuulia mwanawe.
Allahu akbar.
Sasa mtihani sasa familia zetu ndo hazielewani mpaka hivi sasa hivi. Sasa sisi tunalizungumza hili kwamba jamii ipate kurudi nyuma, ijue kwamba hakuna anayesababisha matatizo, hamna anayeleta matatizo isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao wengine hata wamesababisha tu. Atakaye gongwa na gari ujue kifo chake ndio kishaandikwa. Hakuna mtu atakaye kufa kifo hata ambacho kwamba Mungu hakukiandika. Hapana, kila mtu. Na kama mtihani wa aina yote utakayotokea, basi ujue mtihani Mwenyezi Mungu kashauandika. Cha kufanya nini? Namna gani ya kumrudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kikubwa ni kumrudia Allah na sio kung'ang'ania kwanza kutafuta wachawi, kutafuta nini. Mwisho wake unatafuta wachawi, unaingia hata shirki, na ukishaingia hata shirki unakosa radhi za Mola wako. Sasa unaondoka duniani unaenda kwa Mola wako. Unaenda kwa Mola wako hali yako umekosa radhi za Mola wako. Unaenda kwa nani sasa? Wewe mwenyewe jihukumie unaenda hata mazingira gani? Kwa maana hiyo tunaiomba jamii ya Allah, Allah irudi. Irudi tena jamii. Na sisi ambao nyinyi mnasikia jamani, Tunafikishiana kwa sababu usiseme Sheikh alizungumza, tuwe tunafikishiana sababu Mwenyezi Mungu amesema bali wani, Mtume anasema bali wani wala aya, nifikisheni japokuwa aya moja ifikisheni. Kwa maana wiki unachokisikia na wewe mfikishie mwenzako. Tuhusiane jamani, tuhusiane kwa sababu Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, akusema qu anfusakum wa abnaikum. Eti kama ingekuwa abnaikum ingekuwa nafuu, wewe na watoto zako tu basi unachunga chunga wanaswali alhamdulillah, lakini wa ahlikum, na jamii zenu, maana yake watu wote. Kufaulu kwangu mimi leo, kufaulu kwako wewe. Kama mimi wewe hujafaulu, mimi nimefaulu, maana yake kuna sita. Pepo mimi nitaisikia. Lazima mimi nikufikishie ujumbe wa Allah. Na hata kama hutaki nitafute njia mbalimbali za kuweza kukufikishia, lengo ufuate kile alichokiamrisha Allah. Lakini mimi kama nitatosheka mimi kama mimi leo kuswali ama kuwa na subira mimi peke yangu, wenzangu nikawaacha wanafanya mambo mabaya, bado kama inashuka adhabu basi mimi ndo nakuwa wa kwanza. Alafu wengine kwa atibani watanifuatilia mimi kwa sababu mimi nimejua, lakini sijaambia wenzangu. Kwa maana ninyi mnasikia, naomba mwafikishie wenzenu na tufikishane, watambue nini fadhila subira na nini thamaratu sabr, matunda subira. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatuokoza watu wote na tutapata maisha mema hapa duniani akhera.
Amin ya Rabbi, amin.